Leo tunaenda wapi?
Tunaenda shopping. Ona dia, ona dia mingi.
Wapi?
1 2 3 4. Umeona?
Ziko huku kwa wingi.
Ndio hizi mingi kabisa.
Shida ya watoto, unajua akiona tu toys na nini, nataka tu hizo. No. Tutapiga yako watu store gani tukienda? Tuko na wasaidizi hapa. Wasaidizi wa kubeba vitu.
Mimi sijawahi ona nyuki za asali hapa. Naona hii iko na pink.
Mama Jimmy the pink one. We, wezi mtoa. Mama Jimmy, leo tunaenda wapi?
Tunaenda shopping, unajua kesho Mama Jimmy ako na wageni alafu
Alafu nini?
najua Mama Jimmy kesho ako na wageni alafu unajua tumekulemea kwa kitu kidogo, natakako ka juice ya wageni.
Mama Jimmy atafute vitu ya wageni, si ndio?
Iko nini karibu hapa hivi nini? Hapa wanaita store.
Dollar General, si ndio?
Sasa hiyo ndio tunaenda hii ya karibu tutafute kitu kidogo. Tumetoka tu kwa nyumba ni karibu. Hata Cynthia tunatoka, Cynthia anasema ati mama hata tujavaa vizuri. Na Cynthia amezoea tukienda mahali tumedunga.
Jimmy naye alisema sijui ati tutaenda chafu tu hivi. Ati tutaenda chafu tu hivi. Si ndio aka? Na huko inakaa mzuri. Hii sunset venye iko. Kaa mzuri sana. Mimi sija change. Mimi ni mchafu tu hivyo. Unajua nilikuwa nimeenda kazi mahali kusaidia mtu na mimi ni mchafu tu venye nimekuwa. Unajua tumeingia chini ya nyumba kufanya mambo ya plumbing nini.
Wa baridi.
So nimerudi.
Jimmy umejipin.
Sasa tunataka kuenda.
Ningevaa jacket.
Sawa, kila mtu aweke belt. Acha hata niwashe gari. Na ufunguo iko wapi? Ni kama niliwacha.
Ulikuwa umeweka hapa kwa kiti siku moja.
Iko hapa. Acha niende nitafute ufunguo ya gari kwa nyumba. Mama Jimmy, hebu valisha watoto belt. Sawa.
Kaa chini.
Mlango tutafunga baadaye.
Kaa chini kuvalisha belt. Mama Jimmy anavalisha kwa watoto.
Bas. Acha tuone. Acha nikusaidie tu. Niweke. Jimmy, wewe uko na belt? Ama Mama Jimmy nikusaidie kukufunga wewe belt?
Sawa, kuja.
Kweli.
Kuja.
Cynthia, weka Crocs yako, usitoenge Crocs. Tukifika huku.
Saidia bibi. Na kumbe ningevaa jacket mzito.
Ona kitu ya gari.
Mimi sijawahi ona nyuki za asali hapa.
Ngoja spring tuone. Kumbe microphone nimeweka side mbaya.
Hata tu kwa nyasi na fly sijawahi ona.
Bas. Haya. Tuko sawa?
Nafuata.
Bas. Tuweke tuone kama joto iko huko. Bado. Ja mpaka gari chamke.
Baridi inanichapa kuchapa.
Na mimi je? Heri sweta yako.
Na nimeiba yako.
Hiyo ni yangu bado.
Na sweta zako zinakuanga mzuri kuliko zako.
Na wewe kweli unatakanga tu sweta zangu.
Hata jacket.
Mbona hutaki sweta yako?
Napenda tu yako.
Watu mtuwaambie sasa. Hii microphone ni mzuri ama mbaya? Tupa tu chini. Hii microphone ni mzuri ama iko namna gani? Unajua nimetumanisha microphone zingine mpya, basi zinaweza saidia kuchukua video vizuri. Sasa Mama Jimmy ako na moja, mimi niko na moja, na ni microphone ndogo. Ni nini?
Hiyo kendi zako zenye ulikuwa.
Na watoto hata ninawaambia tupa chini, lakini nataka tu watupe kwa mkono. Sawa tu. So, sijui kama hii audio itakuwa afadhali kuliko venye inakuanga kawaida.
Ona dia, ona dia mingi.
Wapi?
1 2 3 4. 4 mingi kabisa tena ile kubwa kubwa kike.
Sijui kama itaonekana.
Ndio hizo mingi hata zaidi ya 4. Umeona?
Ziko huku kwa wingi.
Ndio hizi mingi kabisa umeonekana. Kumbe ningezichukua video.
Zitaonekana.
Ndio hii ingine Ingine iko pa na ni mingi ya ajabu.
Nime nini? Nimeweka. Acha nirudishe kamera.
Na tena ni zile kubwa kubwa, zile kike kubwa.
Haya.
Nimeona one iko na pembe.
Ona one iko na pembe. Hiyo ni mzuri.
Mimi nimeona one
Kwanza baadaye nafaa
Na
iko na
tuangalie sasa vizuri tuone.
zina survive aje na baridi? Zina survive aje?
Ati manyoya ya deer, ati manyoya ya deer ni special.
alafu haina pembe na one iko.
Ati hiyo manyoya ni special sana, ati ni nywele ndio, lakini ati iko hewa ndani.
Oh. Oh.
Na hiyo manyoya ni mzuri sana kwa kuzuia baridi. Bas, Mama Jimmy, tutapiga yako watu store gani tukienda?
Sisi kesho tuko na wageni.
Kweli.
Taka kupika, so unajua mtu kama wewe ni bibi, ukitaka kupika kitu hutaki aibu kwa meza. Unajipanga.
Hata huyu mama aliniuliza, mwenye anakuja aliniuliza kama anaweza leta kitu ama alete nini. Nikamwambia kama anaweza, akitaka anaweza leta dessert.
Wenye anataka. Hiyo iko sawa.
Mke wa nani, Kevin.
Hata sina, unajua fruits hatuna hako watermelon, cantaloupe, nini hatuna, tuko ma orange hizo na hizo.
So tutaona pengine watatuletea hako dessert. Mwambia sisi huwa hatukuli dessert juu hatupikangi.
Unajua sisi tukikuja hapa tulikuwa tunaenda karibu kila wiki shopping, kila wiki, ana time mwingine hata kwa wiki mara mbili, lakini siku hizi tunajaribu ndio tusispend pesa sana. Tunajaribu tusiende shopping kila wakati. Tunaona tunajaribu kufunza maisha polepole. So tunajaribu siku hizi tunakaa at least wiki 2, saa zingine siku ingine hata 3 ndio tuende shopping.
Unajua mi naona kuenda shopping yani baada ya muda ni mzuri sana. Juu unajua tukienda shopping lazima unaweza toa tu pesa mingi, unaona? Lakini ukisema unaenda baada ya muda inasaidia. Na hiyo ni funzo kwa watu. Unajua kama Wakristo inafaa tuwe watu wenye hekima na watu wa kujua kuendeleza maisha yetu, si ati watu wenye wanakaa tu dongo. Si ndio Mama Jimmy?
Dongo.
So kwa mfano mimi huwa naona mara mingi ni mzuri ununue kitu kubwa yenye itakusaidia muda. Kwa mfano kama unahitaji mafuta mboga, usinunue kijiko moja, jaribu save pesa ununue ile ya lita 1 yenye itakusukuma muda mrefu, unaona? Ama sisi tunanunua ile kubwa kama lita 20. Kama sukari, badala ununue tu sukari peki kila siku, si ndio?
Ulijua aje peki?
Badala ya kununua hiyo kila siku, ujaribu kununua hata kilo 1, hata kama pesa ni mingi ndio, lakini unajikaza kununua vitu kubwa kubwa, ile yenye itakuwa inakusaidia muda. So najua yani inafuatana na uwezo wa mtu, lakini ni vizuri kujaribu.
Kweli.
Ama siku unajua shida ingine, saa zingine mtu akipata pesa mingi, si ndio? Mama Jimmy, mtu akiangukia tu pesa mingi hata 2,000, hata anaweza nunua tu nyama.
Ananunua speaker. Ananunua speaker ama nguo.
Wewe anaweza nunua tu nyama akule tu vizuri badala afikirie ya kesho, unaona? So nunua nyama kidogo, lakini ununue mahindi mingi, ununue sukari mingi, ununue nini. Na tena ukinunua hiyo vitu, si ati ukiona vitu ni mingi kwa nyumba utumie haraka haraka. Mama Jimmy hapo eleza, mtu akipata hivyo nyingi kwa nyumba inafaa tupe tupe sana kweli ama?
Pana, kwanza mimi shopping inachunganga sisi chakula. Kitu yenye labda tuspend tu pesa kwa vitu, lakini upande wa chakula sisi tunakuanga makini.
Tunachunga vizuri.
So shopping kubwa inasaidia. Lengo yani lengo tu ya kuenda shopping ni ile yani hutaki kuenda kila wakati. Juu mtu ukienda shopping huwezi nunua kitu sehemu yenye ilikupeleka huko. Lazima utaspend pesa ikuwe excess, ununue vitu vingine, uone hii ni mzuri, hii ni mzuri, hii ni mzuri, unaanza kuadd. So ukienda shopping baada ya muda, ukirudi next itakuwa umeunda list yako tena. Alafu mimi nimejifunza hapa watu wakimaliza shopping unaandika kwa karatasi, ikiisha unaandika, unaandika. Siku yenye unaenda shopping unajuanga tu ni nini unahitaji. Tena inasaidia sana.
So huwa tunafanyanga hivyo. Tukiona kitu hakuna tunaandika kwa karatasi. Tukiona hakuna tunaandika kwa karatasi. Siku yenye tunaenda shopping tunanunua tu hiyo vitu vyote, tunakuja tunaviweka kwa nyumba. Unaona? So hiyo inasaidia sana. Juu tena tunaweza kaa muda mrefu kama hatuendi shopping.
Tuende. Mwanzo tukikuja hapa alikuwa anaenda hata kwa wiki mara 2 kila wakati.
Kila wakati.
Lakini
Lakini unajua Mama Jimmy, uzuri we naye ni mtu mzuri kwa nyumba uko sawa, kwa kutunza vitu. Juu unajua mwingine pengine akiona vitu ni mingi kwa nyumba anaweza anza kuharibu kutumia vibaya, si ndio? Lakini wewe unatumia tu kwa njia mzuri. Unaweza ambia watu jinsi ya kutunza vitu kwa nyumba.
Oh, asante. Unaona hata chakula ukipika usipike tu mingi kuharibu, unajua tu hii chakula tunapima. Mimi hata naweza nikiamua leo napika tu mchele, sio ile special ama nini, nahakikisha hiyo chakula tukule ishe.
Sawa.
Kama itabaki lunch ndaacha Tukule sapa ishe. Alafu hivyo hivyo tu, yani tunajaribu kuchunga, ukitumia unatumia kimakini, huwezi sipendi tu juu unajua zimejaa.
Hata kama chakula ni mingi kwa nyumba, si ati utatumia vibaya. Utatumia tu kwa kiwango tu ile yenye inahitajika.
Kitu yenye sisi tunatumia sana ni maziwa, hiyo nayo.
Hiyo maziwa tunatumianga kweli.
Maziwa hiyo ndio kitu tunatumia sana.
Maziwa na nini ingine tunatumia sana. Mikate ilikuwa inatumika sana lakini siku hizi sioni kama inatumika sana.
Siku hizi si sana. Tukifika yani kila kitu ilikuwa inakimbia tu mbio. Juu unajua tulikuwa sasa tunaenda shopping kila wakati, tunataka ishe nini, so sasa unajaribu unajipanga tu polepole. Sisi nasi tunajifunza. So unajua sasa hizi sasa tunataka tu settle maisha kila kitu, sasa tunaanza kutumia vitu na hekima, sio kuharibu haribu tu.
Na inafaa hivyo, hivyo ndio inafaa.
Saa hii sasa unajua ndio tata tumefika US, inafaa tu settle maisha yetu kila kitu. Sasa saa hii tunajaribu kufanya vitu tufanye na hekima, tunajaribu kupanga nini hivi na hivi, tusitupe tupe tu.
Bas, sasa tumefika Dollar General.
Yep, tumefika.
Mahali penye tunaenda shopping ya karibu.
Kwani tumekuja na 9 minutes?
Hapa ni karibu, hapa si mbali.
Oh,
Ulifikiri ni mbali sana?
na wamefunga ama nini?
Hapana.
Hapo wanafunga late. Ndio simu yako.
Hapa wanafunga late. So, mai watoto, tumefika. Nani mwenye anajua kufungua belt yake?
Mimi sijui.
Kweli?
Oh, jui. Acha niende hata
Mimi ni mkubwa
Cynthia, wewe ni big girl.
nisaidie watoto kwanza.
Tutafinya. Ndio hiyo ya Cynthia. Basi. Cynthia inafunguka.
Haya, shuka. Sasa tuchukue hii.
Wapi basi? I'm doing good. Oh, ndio hizi hapa.
Iko sawa. Jimmy. Yes. Shida ya watoto unajua akiona tu toys na nini, nataka tu hizo. Nope, nope, nope. Msishike. Msishike. Kuja tuende. Tuone hizi zinasema nini? Ni lori, si ndio? Kweli uko na mambo. Twende. Cynthia, ona mama ameenda, twende tufuate mama.
Niko hapa.
Mama Jimmy. Watoto wakiona tu toys, ona Cynthia. Wewe mtoto, usifanye hiyo madoido. Fuata mama. Aya, shika mtoto, wewe shika Cynthia.
Kuja tuende.
Bure huyu.
Leta mkono.
Siwezani na wote. Unajua mimi nikishika moja, wacha nishike tu moja.
Juice.
Lakini wote ni ngumu. Kana mama. Kana mama.
Pia anapenda wewe umshike.
Basi Jimmy enda na mama, wewe ni big boy, si ndio? Ama utafuata baba? Utafuata baba? Kama utaweza ni sawa.
Cantaloupe iko hapa kweli.
Utafuata baba? Sawa. Bora usikae mbali kama Cynthia. Cynthia ni mdogo.
Hii sasa ndio nini yenye iko karibu. Hapa hivi sasa ndio yenye iko karibu tunaweza kimbia kama Kenya unaonanga visoko vidogo vidogo inaokolea. So hapa tuta
Hii ni duka ndogo. Hapa ng'ambo hii inakaa duka ndogo na bado ni supermarket lakini
cantaloupe hakuna hapa. Sasa hapa tutachukua watermelon kama mbili
Shida tu ya hii supermarket ndogo, vitu bei yao inakuangako juu kidogo.
tuende, inakuanga ya juu.
Lakini bora ni ya kuokolea
So alafu
Watermelon vidogo.
vidogo. Ni mzuri mzuri. Haya. Alafu nini ingine mama Jimmy?
nataka juice.
Juice. Sasa tutembee tu tuone. Shida hii supermarket hata mimi sijui penye vitu vingi iko. Hii ni kuku ama? Nimeona.
Na hii ni gani?
Haya, hii yangu ya yellow. Kuja tuende tufuate mama, si ndio? Unataka maziwa? Shuka, shuka. Usipande ndani.
Shuka Cynthia.
Sawa. Mimi tuende.
Na iko wapi maziwa? Si ni line.
Iko huko. Iko hapo nyuma. Penye tumekuwa. Sawa, chukua moja.
Tunaona hapa maziwa iko juu kidogo. Si kama uko.
Haya, twende sasa. Tuangalie, lazima kuna mahali juice iko nyingi. Si hapa. Jimmy, nafaa utufuate, sio uende mbele. Twende tafute bairo.
Tuenda basi kwa baba.
Bas, naona vitu vingine ndio hizi.
Umeziona? Sasa umeziona ni hapo?
Iko, ndio hizi hapa.
Penzo mko nazo mingi.
Hizi bairo kwa wingi. Sika hapa sijui type gani ndio mzuri hapa.
Ona hizi.
Sijui tuchukue tu hii ama nini.
Gani?
Sijui tuchukue, mimi naona hii ndio simple, chukua hii.
Kumbe wako na style za Kenya.
Tuchukue hizo. Hiyo iko sawa.
Hizo.
Kuna ingine tunahitaji ama hakuna?
Hakuna zenye ziko na different colors.
Colors.
Kama nataka tu
Nataka tu hiyo.
wacha tuchukue tu basi.
Colors zingine hakuna ingine nyumbani.
Hakuna.
Sijui. Oh, nipe hiyo kwanza. Hii kumbe iko hii. Unajua hii kuna nini? Hii inakuanga original ya hapa. Tuchukue hii. Hiyo afadhali hiyo.
Sasa wacha tuweke hapa. Ati ni pesa ngapi?
Cynthia, no.
Ni bei moja ni kama ni
Tulisema usishike vitu. Hiyo ni $1.50, so ni kama 15 cents moja.
Ona
Yep, iko glue.
ona glue.
Haya, shika baba mkono sasa. Watoto wakianza kuona vitu chini, siende mbali.
so crisp snack ama iko hii side.
Nataka crisps. Alafu
Nafikiri ni hizo tu.
Tukule hii.
hiyo ndio baya shopping na watoto. Wakiona tu anything wanataka. Mama Jimmy, inafaa wapate gummy bear kweli?
Mama,
Achukulie tu.
Yeah? Tukiwachukulia kitu kimoja, mnataka gummy bear?
Siku hizi unajua hawana sweet yoyote.
Nindaka
Ah, songa.
Mtasha.
Hiyo. Haya, sawa, tutachukua moja moja peke yake na hiyo imeisha hivyo. Sawa? Hatuchukui vitu mingi. Haya. Enda mfuate mama. Acha baba atabeba vitu. Ah, mimi nabeba vitu.
Hizo. Unajua mimi nataka.
Acha mama Jimmy achague kwa matawe hapa mzuri ya kunawia mkono, si ndio? Kutumia kupanguza mikono ukinawa.
Unajua zangu zimechaka.
Hizi tena ni size mzuri, si ndio?
Yeah. Naona hii iko na pink.
Kwa hakikisha ni pink. Mama Jimmy na the pink one, we. Waweze mtoa. Leta nikubebe. Naanza kuwa mzito, si ndio?
Haya, Baba Jimmy, tena kitu ingine nilitaka. Sijui kama tutafaulu.
Cynthia, no. Usishike hiyo. Cynthia kuja. Watoto kweli. Heri waweke tu kwa cart ndani.
Hadi.
Ama nini Mama Jimmy? Watoto heri waweke tu kwa cart ndani.
Baba Jimmy, unaona inakaa.
Na unawasukuma, lakini bora wakitembea. Taka tu waone kila kitu.
Shida hii ni kama huwezi angalia.
Ama tuchukue wafers.
Wafers ni bei kali.
Tukichukua pack moja iko sawa. Wafers mnaweza taka ya lemon, ya strawberry, ya vanilla ama ya chocolate.
Ya chocolate.
Ya chocolate. Hata wewe.
Mindaka ya lemon.
Haya, sasa chagua moja. Hatununui mbili.
Mindaka lemon.
Jimmy, wewe nawe utakula ya lemon, lakini lemon inakuanga tamu. Basi tuchukue ya vanilla.
Mindaka lemon.
Sitaki vita.
Mindaka lemon.
Chukue tu yenye mtu yeyote hajataja.
Mindaka lemon.
Hii ni vanilla, iko sawa. Haya, Mama Jimmy, weka hiyo twende.
Mindaka lemon.
Hiyo sasa wacha tu nini. Hiyo
Haya.
Nataka tuifika tukule wafers.
iko sawa.
Wacha tutaona ama hiyo iko dessert baada ya supper, si ndio? Haya, sasa wacha sisi twende tulipie vitu, alafu tukishalipia nafikiri video nitaendelea pengine huku nje, sababu
Taki wafers.
Tukienda.
sichukui video tukienda kulipia vitu. Tuko na wasaidizi hapa. Wasaidizi wa kubeba vitu. Na mimi napenda gari hii color. Mama Jimmy wanako? Na ni Toyota hii gari style hii na color mimi napenda, iko poa.
Usianze kutamani tamani dhambi.
Yeah? Ah, siwezi taka gari kubwa hivi. Aya, watoto kuja muingie huku.
Leta Cynthia tuweke.
Kujeni, kujeni, kujeni. Aya, muweke vitu pale. Pita, pita kwanza muweke pale.
Kuna Slim Jim iko.
Mama Jimmy yako haraka sana na Slim Jim, we. Mama Jimmy yako njaa mbaya nayo ama nini?
Nataka mimi nikule pia slim.
Weka tu hapo. Aya, Cynthia kaa chini.
Nataka pia nikule.
Oh, mutakula tu, msijali, mutakula. Kila mtu akae kwanza. Na mtu amekuja na lawnmower, amekuja Dollar General na lawnmower. Sijui kama itaonekana. Sit down, Cynthia. Sit down, we gotta go.
Labda huyo aishi mbali.
Inaonyesha tu hapa.
Siku hizi unajua sijakula.
Hivi, ona?
Baba
Hivi.
Sijakula hii kitu muda sasa hata kifunguo nimesahau.
Aya. Acha. Niko nawapea. Aya.
Ushuru Mama Jimmy wana.
Ushuru.
Papa Jimmy apate kwa ushuru yake.
Ndio hiyo yako Papa Jimmy.
Mimi itabidi tu nifungulie. Na hii ni tamu.
Hii ni tamu.
Sijui umechagua style gani but ni mzuri. Hii inaitwa Slim Jim. Semako?
Slim Jim.
Slim Jim. Yaani Slim Jim, yaani Jim mkonde.
Slim Jim.
Haya, so hata sisi tutaonekana kweli. Kwa hii njia hatuwezi kuonekana ni kama Mama Jimmy nipe Slim Jim yangu sasa. Kuleko Slim Jim. Watoto mko sawa? Haya. Acha tuende nyumbani. Asante Mama Jimmy. Hivyo ndio unaweza jua chakula ni tamu kama watu wote wamenyamaza. Ama nini Mama Jimmy?
Mimi naona tu macho imetolewa kubwa na mdomo inashake.
Kwani yako si kubwa? So at least tumefanya yako shopping. Wageni wakikuja tukuweko na vitu mzuri. Mimi chakula main sasa hata inafaa kueleza watu. Mungu akipenda, Mama Jimmy anaenda kutoa video kwa channel yake juu ya kupika chakula, kupikia wageni chakula. So muende musubscribe kwa channel ya Mama Jimmy na pia mkumbuke kusubscribe kwa channel ya Baba Jimmy. Muendelee kupata content yetu mzuri mzuri.
Lazima tu kuna wenye wako kwa yangu wenye hawaja subscribe ya Baba Jimmy.
Na tena kuna wenye wako kwa channel yangu hata waja subscribe kwa zote.
Na kitu ya maajabu unaweza pata tu views mingi kama 200,000 alafu subscribe hakuna.
Na hata watu wa subscribe wote.
Msubscribe.
Watu msubscribe please.
Please, ukiwatch mnahakikisha yako mna subscribe pia.
Si ndio?
Tuko road to 100,000 subscribers. Sasa hata mngefikisha Baba Jimmy hii mwezi kama baada hajaenda Kenya.
Kwa channel ya Baba Jimmy na Mama Jimmy kwenda 50. Kweli simunifikishie kwa 100,000 tafadhali.
Hadi inafaa waambie watu ufikishe kabla hujaenda Kenya tu celebrate na unaenda.
Kweli. So Mama Jimmy, kwa leo sitaishia hapo ama?
Au itaisha hapo.
Sawa. So tunawapenda sana. Bye.